Cheka tu, cheka tu.
MC Madevu baby.
Ah, glory to God. Is this a wonderful evening? I thank God for this wonderful evening because we are alive. Now tell your neighbor, we damn city. Ni kwa sababu mmependeza, sicho ni Kiingereza cha kupendeza. Tell your neighbor again, you damn city. Muulize damn city ntiwi. Siwezi kuvumilia, kuna marafiki zangu sijaona siku nyingi, wacha niwape tano. Haya, ya. You people here, God bless you. Hallelujah. This is Mzizima edition. Mzizima maana yake nini? Ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ya zamani. One thing about Dar es Salaam, Dar es Salaam ina kitu kinaitwa Mzizima effect. Mzizima effect ni nini? Ni ile mtu yeyote anayekuja Dar kutoka mkoa akirudi anataka wamrecognize kwamba ametoka Dar. Noma ni pale Mchaga anapotoka Marangu na kuja Dar na akirudi anataka wamuelewe kwamba ametoka Dar. Anaanza kuongea Kiswahili cha Dar. Nimetoka Dar niko fulu. Uko Dar tulikuwa tuko moto kinyoma. Shida ni pale atakapo kumbuka rafiki yao, hawezi kusema Yesu Kristo, hamna. Lazima atapika tu Yesu Kristo, unajua sio wa Dar, wewe ni wa hapa hapa. Wasambaa ndugu yangu, hata waje Dar vipi hawawezi kusahau kusema hogwe, na huko Dar kuna hona. Dar es Salaam ni sehemu ya ajabu sana. Dar es Salaam ni sehemu ambapo kuna watu wenye mkwala. Watu wana lile biti kwambia boni here here. Nimezaliwa Muhimbili, kitovu kimechupwa sijui Ocean Road. Sasa hiyo inatusaidia nini? Huna hata 10. Umepauka kinyama. Boni here here. Kuna watu wametoka Mbeya wamekuja na pensi mbili, wamekuja na t-shirt mbili, saizi wanamiliki town hii. Wana mawe kinyama. Hao wote wanajidai tu. Kuna watu wametoka Kigoma wamekuja hapa wanaendesha ndinga kali sana. Na kuna mangi alikuja na t-shirt ya Manchester na jinsi ya Tagara. Saizi ana supermarket tatu. Na wewe unayesema boni yeye kapela ukubwa kama panga, mangi amekuajiri. Kwa hiyo habari za kwambia na boni yeye, huo ni wehu. Piga kazi, tengeneza hela. Ujue katika watu wanajua kutengeneza hela, jamani, makofi wapigeni Wachaga makofi nyie. Mangi anakuja town, ana kagenge anauza hapo sijui nini, ice cream, kuna kila kitu, kuna ice cream, kuna tairi za baskeli, kuna nini na nini. Hana demu mwaka mzima, na t-shirt zake mbili, akifua ya kijani anaanika hii nyekundu. Wakiumwa nje unasikia amna, utakulaje mara tatu na hata 100? Kunywa panado, kaza moyo, jioni tutakula. Na baada ya miezi 4 kale kagenge kamebadilika, kamekuwa duka, lakini lile genge la mwanzo lipo. Amekuja mwangi mwingine kutoka Moshi na chogo, lakini huyo ndo ana spidi. Saa 11 kashafika Mabibo na amerudi. Wewe upo na kapelo lako kama panga, boni ya hia. Ujue watu wengi tulikuja mjini, sio aibu kusema hivi, wengi tulikuja mjini kufanya biashara au kusoma. Wafanya biashara chana nao. Turudi habari ya shule. Shule ni kiama. Kama ulikuja mjini kusoma, jipigie mwenyewe makofi, hata usijali. Mimi mwenyewe nilikuja kiskuli skuli. Lakini nyie mlikuja skuli kusoma, mlikuja hapa Dar kusoma, sasa hivi you rule the city. You got to praise God and clap for yourself, man. We are great. Unajua kwa nini nimekumbuka mambo ya shule hii? Mara nyingi kwa hapa Mzizima, vyuo vingi huu ni wiki ya mtihani. Kama sio wiki hii wameanza mtihani, Jumatatu kinawaka. Yui. Na mara nyingi ratiba ikitoka unajiona kabisa hujasoma, na hii semester ilikuwa ni fupi sana. Achana na mambo ya chuo, hata ukiwa sekondari, ratiba ya mtihani ikitoka unaona hukusoma kama kweli ulikuwa sio msomaji. Na hapa ndo mwanzo wa kuanza kusoma madaftari matatu matatu. Kuna daftari la kemia, la biology na la civics. Unasoma mstari wa kwanza mara mbili, unaona umerudia, unajua hapa nimesha feri. Hiyo sio issue. Issue ni teamwork. Tunaunda mbinu Ya kuokoka. Mimi sikuwa naibia sana mtihani, ila ilinibidi nijifunze kuibia mtihani kwa sababu baba yangu alikuwa ni mkatili. Ukifika nyumbani umeferi utauawa. Na mzee wangu alikuwa hajali kama umekuwa wa kwanza au wangapi. Yaani hata kama wewe ni wa kwanza, kama umeferi hesabu, wewe ni ng'ombe tu. Na dada yangu alikuwa anajua sana hesabu. Matokeo yakitoka nasikia hivi, Maiki, wewe na Eliza nani wa kiume humu ndani? Shida ni nini? Yaani Eliza anaonekana ni wa kiume kwa sababu anajua hesabu. Kama unajua hesabu uliwahi kupata hata 40, jipigie makofi tu kidogo. 40. 40 mnajipigia makofi wakati karibu wote mlikuwa mna F. Acheni mambo yenu hiyo. Ule mswaki tunashare, hata ulichapa F bwana wewe. Ila mamangu akichukua ripoti, alikuwa anaziwahi mwenyewe posta. Ukimwona mama amechukua ripoti, anaisoma ile ripoti majina yako matatu. Meshaki Abimaiki Mlungwana. Akikusoma majina yako matatu, na maana you are dead. Umeferi ng'ombe wewe. Wastani wako ni D, na wastani wako ikiwa ni D, utakatia ng'ombe majani hajawahi kutokea. Mimi nakujaga na haka kakaratasi. Hii ni scheme of work, na sasa tunarejea kwenye scheme of work. Hakuna kitu kinachouma. Mmeshapanga timu? Hapa kuna mwamba, unajua nikichapa hapa na hapa nimeshafaulu. Mtihani unaanza tu. Unasikia wewe. Na samahani wewe. Kakae mbele, nenda kakae mbele. Haya haya haya. Imewahi kutokea hiyo? Nenda kakae mbele. Yaani pale picha limevurugika. Ukiangalia mtihani swali la kwanza uelewi, la pili uelewi, la tatu ni kama vile unakumbuka mwalimu aliwahi kuongelea issue lakini mbona kama sielewi vizuri. Uko serious. Na hamna kitu kinauma kama umetengeneza kibati alafu umeingia kwenye mtihani hakina kitu chochote. Msimamizi sio mbaya, lakini umetoa ngoma umeitandika pale mbele. Unamuomba na jirani yako, oya vipi? Anakusogezea, mte. Yaani maana nyinyi ni viazi, yaani hata mabomu mmeshindwa kutengeneza. Hiyo sio mbaya sana. Mbaya ni ile timu haijavurugwa, alafu msimamizi anakuja anasimama hapa nyuma yako. Unaona, Mungu wangu ndo nishafeli. Lakini kuna nyingine msimamizi unaona hana shida, anazunguka zunguka tu mle. Alafu baadaye unasikia kuna watu nadhani hamjui sheria za mtihani, kuibia ni utafukuzwa chuo, na kama mjui hizo feni zote zina kamera. Haya, feni zina kamera, tumeshatoa mizigo tumeitandika mezani. Na sasa kumbe feni zina kamera, yani pale mwenyewe inawapungia tu washikaji, ah, oya mwanangu mimi ndio basi tena yani. Feni zina kamera. Oya, hata kwenye live feni zina kamera. They call me Madevu baby, see you another time.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,